Sasa unaona huyo mama kichwa tu kinamkosesha amani, na hiki kichwa hata akipata ndoa haina amani. Umeolewa, uko na bwanako, mnaishi kwa amani kweli?
Kuna bwanangu.
Hakuna amani. Hiki kichwa kitasumbua ndoa, maanake unaekwa ndoa sababu hajaweka maisha yake na bwanake kwa Mungu, ndio maana usumbufu uko ndani yake. Sasa huyu akitoa sadaka marriage, yeye na mume wake, hiyo ndoa inaanza kupata green light. Amen. Funga macho tuombe, na mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakemea kila roho za shetani, maumivu ya kichwa, kila majini nyoka, ninawa ile pepo kwa kichwa, ninawa ile pepo kwa kichwa. Shetani aliyekamata maisha yako, zika ndani ya moto, zika ndani ya moto, zika ndani ya moto, zika ndani ya moto. Ninakamata hiyo roho, chini nyoka, chini paka, kila pepo, fire, fire kwa tumbo, ninapiga ile chini nyoka, chini paka, kichwa cha kimapepo, ninang'oa hizo roho za kimapepo, ninang'oa hizo roho za kimapepo, zika ndani ya moto, zika ndani ya moto, katika
Jina la Yesu Kristo.
Nimeondoa maumivu ya kichwa na nimeweka ukombozi kwako. I bless you in Jesus name.
Amen.
Unaitwa nani jina lako? Waitwa nani jina lako?
Pauline.
Pauline. Tafuta bahasha marriage, umtolee Bwana, nikuombee uishi na amani. Niletee huyu hapo. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Songeni hapa niulize nyote. Songeni, songeni hapa, songeni hapa. Wekeni laini mbili tu mbele na nyuma. Laini mbili mbele na nyuma. Laini mbili mbele na nyuma. Laini mbili tu. Laini nyingine ianze hapa ya huyu iende hivi. Julikane wewe, weka laini ni Mungu. Nyingine nyuma. Najulikane wewe uweza. Laini nyingine kama hii simame nyuma.